Kwa hiyo hiyo ndio siku kanisa likazaliwa. Sasa kuanzia pale badala ya sheria ni Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza. Ndio maana unasema katika Warumi kwamba wale wanaoongozwa na Roho ndio nani? Ndio wana wa Mungu, sio wanaotii sheria. Unajua unaweza kutii sheria lakini bado umeikataa moyoni. Manyerere hapa yeye ni mwanajeshi. Unaweza kuambiwa ukatii kufanya chochote lakini kumbe moyoni fanya nini? Ila unaenda kwa sababu afande amefanya nini? Ameniambia tu nifanye. Lakini ukweli ni kwamba hataki ila tu sheria, si ndio mzee? Hivi unafikirije wewe kama una mtoto, unamwambia mtoto kaa kimya, kaa chini, unampiga. Baba mimi sitaki, kaa chini. Fimbo zikimzidi anaweza kaamua kukaa. Alafu anakuambia hivi, mama au baba, nimekaa lakini kimoyomoyo nimesimama. Utampiga na fimbo gani hata moyo fanya nini? Ukae. Hebu niambie hapo, utampiga na fimbo gani ndipo uone moyo nao umekaa? Unaona hiyo ni ngumu, si ndio? Ni ngumu. Sasa sheria ilikuwa inampa mtu tu kuheshimu tu, lakini huku anatamani. Ndio maana Yesu akasema kwamba unaweza kumtazama mwanamke si kuzini tu, lakini hata ukimtazama mwanamke kwa mtamani umefanya nani? Umeshazini naye moyoni. Kwa hiyo wazinzi wengi wapo, lakini wamevaa suruali tu na suti zao wanaenda, lakini wanatamani, wanatamani, wanatamani. Wamevaa tu nguo zao, wanatamani tu, ila tu anaogopa kufanya lile tendo lenyewe, kwa sababu akifanya hilo ndio dhambi. Kumbe dhambi bado ipo ikiwa wapi? Moyoni. Lakini Roho Mtakatifu akiwepo pale ndani atakuondolea hiyo tamaa. Ndio maana ukisema katika Wagalatia ile sura ya 5 mstari wa 16, Wagalatia 5:16 kwamba basi nasema enendeni kwa Roho wala mtazitimiza nini? Kamwe tamaa za mwili. Hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Tamaa za mwili hamtazitimiza. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu atakuwepo kukuondolea kiu yote hiyo, shauku, tamaa, hamu. Tamaa sio tu uzinzi au uasherati. Tamaa, hata umbea ni tamaa. Kuna mtu hawezi kukaa mpaka akadanganye ndio akapate nafuu alale. Una habari hiyo? Kuna watu wanajua kupepeta mdomo, hawezi kulala mpaka umeupepeta kweli kweli. Anazua tu za kuzua stories. Tamaa. Unaudhiwa na mtu au unatukanwa au unadhulumiwa, unatamani kabisa umpige au umpeleke mahakamani au na wewe mtukane. Yani unatamani na huyu hanijui, ngoja nitamani mimi, natamani mimi nimfanyie hiki na hiki. Unatamani kulipiza kisasi. Hiyo nayo ni tamaa ya mwili. Sasa bahati mbaya sana hivi vitu havikaagi tu ndani ya wenye dhambi, ndani ya watu ambao hawajaenda kanisani. Hata waliookoka wengine wana miaka makumi na makumi wako kanisani, lakini bado wana tamaa za miili mbalimbali. Kama sio zinaa, ana tamaa ya kukasirika tu na kuwafokea watu na kuwatukana watu. Mnanielewa wanavyozungumza? Amekasirika tu, ameudhiwa na yeye anaudhika, analipiza kisasi. Unaweza kulipiza kisasi kwa sababu umeudhiwa, na unalipiza kisasi, unanuna, husalimii. Hiyo ni tamaa ya mwili. Ameniudhi sana huyu, hata kumsalimia simsalimii. Ukimwona hivi unapiga kona unaenda. Ni tamaa ya mwili. Mwili hautaki kuonana na yule mtu ambaye alikuudhi, alikukwaza. Tamaa ya mwili hiyo. Sasa wengi wanafikiri labda tamaa ya mwili tu ni uzinzi wa uasherati. Hapana. Mwili unatamani vitu vingi sana. Lakini Roho Mtakatifu akiwepo anakuwekea speed governor. Utakaa sawa tu.
Huwezi kutamani, kutukana, kununa, kukasirika, kutokusalimia mwenzako kwa sababu tu alikukwaza juu ya jambo fulani. Alafu baadaye nikaja kugundua hivi, kumbe watu wengi watapotea, wataangamia kwa sababu ya wenzao. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya wenzao. Yeye ameokoka vizuri, lakini mtu akifanya dhambi, yeye amefanya nini? Amekwazika. Si umenielewa? Amefanya dhambi yeye, alafu unakwazika wewe. Yeye anaenda motoni na wewe unaenda wapi? Tena yeye anaweza kutubu, wewe ukabaki. Kwa mfano tu, binti amepata mimba wa kwako au wa kanisani, mimba tu. Na naposema hivi sasa, hey, mchungaji ameturuhusu tupate mimba, shauri yako. Umepata mimba wewe tu. Alafu nashangaa wasiopata mimba wanakuchukia. Chuki ni dhambi au sio dhambi? Amefanya dhambi mwingine alafu unachukia wewe. Naomba tu mfano mdogo huo. Amepata ujauzito yeye, mzazi huko anakasirika, anapiga, anafukuza, toka hapa nyumbani kwangu. Amekuwa na moyo mbaya mzazi. Sawa, hiyo dhambi amefanya yeye, alafu na wewe. Mungu angekuwa na moyo kama wa mzazi wa hivyo, hata duniani hapa tusingekuwepo leo, si ndio? Tusingefanya nini? Tusingekuwepo. Angetufukuza. Lakini bado Mungu ni mwema. Biblia inasema kwamba huwanyweshea mvua waovu na nini? Na wema. Hata ufanye uovu, kalime shamba utavuna mahindi, na mwema naye akilima mahindi atavuna, si ndio? Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie, Roho Mtakatifu achukue nafasi. Ndio maana nikaja kugundua, ndio maana Bwana alisema hivi, katika siku za mwisho nitamwaga Roho wangu juu ya wote wenye nini? Wenye mwili. Ila sio wote vile, aliye na kiu na aje kwangu anywe. Yesu ndivyo alivyozungumza. Kwa hiyo aliye na kiu alafu ana mwili, Roho Mtakatifu yupo na ni halali yako kuwa naye, na akiwepo mpe nafasi ya kuongoze, akusaidie kumaliza tamaa zote za mwili, shida zote za mwili azimalize. Maana yuko pale, maana yeye yuko kukuongoza, akutie kwenye kweli ngapi? Yote. Haleluya. Kwa hiyo wapendwa, Mungu atusaidie sana. Wengi wataangamia kwa sababu ya makosa ya watu, ndugu zao, majirani zao, waume zao, wake zao, watoto wao, wachungaji wao, wazee wa kanisa wao, mabosi wao, wafanyakazi wao. Wengi watakwenda motoni kwa sababu ya dhambi za wengine, hata kama yeye ameokoka. Na nikaja kugundua kwamba ndio maana anasema kwamba usihukumu usije kufanya nini? Wewe unamhukumu huyo amefanya dhambi fulani, na wewe kumbe unatakiwa kuhukumiwa kwa chuki ambayo umefanya nini? Umemchukia, au kwa hasira uliomkasirikia. Hebu muulize jirani yako, unamuelewa huyu mzee? Yaani nimeamua hivi, mimi siendi motoni kwa sababu ya mtu. Kama yeye anafanya dhambi afanye mwenyewe, mimi bado nitampenda tu. Mnanielewa ninavyozungumza? Bado nitampenda, nitamuombea. Tena mtu akifanya dhambi ndio ananipa tenda ya kumwombea. Napata credit zaidi. Napata deal. Naongeza max kwa Mungu. Mtu atakuwa kwa adui yako, wewe ndio muombee, mpende adui yako. Haleluya. Akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na kiu mpe maji, muombee. Mtu akikukosea au akifanya makosa, wewe hapo ndio umepata tenda. Nikisema tenda, mnanielewa eti? Umepata kibarua, umepata deal ya kushughulika ili uongezee taji yako kule mbinguni ing'ae zaidi. Amen. Akikuharibikia yeyote yule, mtu yeyote yule, ukimwona haendi sawa kama unavyotaka, hiyo ni tenda tayari.
Na ukifanya hivyo, rafiki yangu, nataka nikwambie hivi, utakuwa mtu mzima sana rohoni. Utakuwa mtu mzima. Hubabaishwi na udhaifu wa mtu. Akukasirikie, afanye nini, amekununia, wewe tumuombe Mungu. Baba, msaidie mtu huyu. Wewe unafikiri kwa nini Yesu alisema kwamba Baba wasamehe hawa kwa sababu hawajui? Walikuwa wajui kweli, walimuua kabisa, na wanajua hajawahi kuua mtu wala hajawahi kuiba cha mtu. Walikuwa wanajua kabisa huyu jamaa amefufua wafu, ameponya wagonjwa, viwete wametembea, mambo mengi amefanya, vipofu wameona, wamekula bure samaki na mikate, wamekunywa divai bure iliyo njema. Alikuwa wanaona kabisa anavyotembea, anavyofanya mambo makubwa ya ajabu. Alafu leo wanasema mtoe Baraba. Baraba wanamjua ni mwizi, ni jambazi, msulubishe huyu. Walikuwa wajua walitendalo, sio walikuwa wanajua. Walikuwa wanajua. Alafu ndio maana akasema hivi, Baba uwasamehe hawa kwa sababu. Asingesema hiyo, asingewaombea msamaha kwa Mungu, leo hii tusingekuwa na Yesu Kristo na tusingekuwa hapa. Hiyo tu ilimpa nafasi ya kupewa jina kuu kuliko majina mangapi? Yote. Hiyo tu ndio ilitupa hilo jina. Yesu akapata jina kuu mno ambalo leo tukikemea pepo linatoka. Kwa sababu gani? Huyu mtu aliwasamehe watu waliomuua. Hata wenyewe hawakwenda kwake kuomba msamaha kwamba Bwana Yesu, kwa kweli tumekuwa kwa bahati mbaya au tumekuwa kwa makusudi, jamani utusamehe Yesu. Hawakwenda kumuomba msamaha, lakini yeye kwa moyo mweupe akamwambia Baba, wasamehe hawa watu dhambi yao. Na huyo sasa ndio ambaye tumeambiwa tumwige. Huyo ndio tunaambiwa kwamba tujifunze kwake. Amen. Katika Injili ya Mathayo pale 11, wewe unafikiri tusipojifunza kwake tutakuwa wageni wa nani? Hebu nikuambie leo, tusipojifunza kwa Yesu tutakuwa wageni wa nani? Wacha tule ugali na wali saa hii, bado tuko hai, lakini tukiondoka hapa duniani ni mtafaruku. Ninawaambia ni mtafaruku. Tutaenda kwa nani kama tusipofanana na Yesu? Na Mungu alimleta yule kwa makusudi mazima tufikie cheo na kimo cha utimilifu wake. Ndivyo Biblia inavyozungumza katika Waefeso. Lakini kabla tujaenda huko, katika Injili ya Mathayo sura ya 11 mstari wa 29. Usifikiri haya maneno yalizungumzwa tu na Yesu kusaidia kujaza kitabu kinachoitwa Biblia kiwe kikubwa. Hapana, haya yana maana yake. Biblia inasema hivi, mstari wa 29, Mathayo 11:29, jitieni nini? Nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha wapi? Nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Tujitie, sio simameni niwatie. Tujitie sisi wenyewe, tuende tukajitie wenyewe nira. Yesu amesimama hapa na wewe unaenda unasimama kando yake, unajifungia nira. Nimekubali kuwa wa kwako Yesu, nimekubali tutembee pamoja, tuvute hili jembe pamoja. Nira ni joki, tuvute pamoja hili toroli au hili jembe, tulime pamoja. Tusipojifunza kwa Yesu, hata kuwasamehe watu, hata wasipoomba msamaha, rafiki yangu, tumefeli. Mbingu ni ngumu mno, ila miujiza ni rahisi mno.